Wanapouza maeneo lazima wajue kwamba Watanzania wanazaliana. Lazima wajue kwamba matumizi ya leo ya huduma za kijamii hayatafanana na kesho. Hatuwezi tukauza kila kipande cha ardhi kwa ajili ya kupata mapato ya leo ya halmashauri bila kuacha maeneo kwa ajili ya huduma za kijamii kwa ajili ya matumizi ya miaka 50 ijayo. Kuacha vijana wetu ambao watakuja baada ya miaka 20 30 kutafuta fedha za fidia, kuondoa watu ili wajenge hospitali, wajenge mashule, wajenge zahanati kwa ajili ya kujibu changamoto za wakati huo ni kutokuwatendea haki. Kwa hiyo rai yangu, tunapopanga mipango miji, tunapouza maeneo, ni muhimu sana sana tukaweka maeneo ya akiba kwa ajili ya matumizi ya sasa, lakini matumizi hasa ya baadaye. Nikupongeze mkurugenzi na timu yako, uzalendo ambao unaonyesha kamati imeuona. Rai yetu tunaomba sana uendelee kuwa mzalendo kwa nchi yako. Lakini jambo kubwa ambalo umelifanya ni kuwashawishi watumishi wenzio, kuambia kwamba tujinyime ili tuwekeze, ili kesho yetu iwe bora. Nipongeze sana watumishi wa halmashauri ya manispaa ya Shinyanga kwa uzalendo mkubwa, weledi, lakini kutanguliza mbele maslahi makubwa ya taifa. Tunapenda mtumike kama rejea kwa watumishi wengine Tanzania. Miradi hii ambayo mmeitekeleza hapa katika manispaa ya Shinyanga, laiti kama ingetekelezwa katika kila manispaa ya nchi hii, naamini kabisa safari yetu kuelekea kwenye mafanikio ingekuwa fupi na muda mchache zaidi kuliko tunaoenda nao.
Kutenga fedha wamefanya jambo kubwa sana, ni jambo la kuigwa na halmashauri zingine ambazo kwenye mapato ya ndani zina uwezo wa kutekeleza miradi mikubwa kama hii. Lakini vile vile nimesikia maombi ya mkurugenzi ya kuomba pesa ya bilioni 2 kwa ajili ya kuweza kuendeleza part 2 ya mradi huu, na sisi pale ofisi ya Rais TAMISEMI tunayo loan board ya local government ambayo inatia nguvu miradi yoyote ya maendeleo inayotekelezwa kwa mapato ya ndani. Mimi ningependa kutumia nafasi hii kuishauri halmashauri ya manispaa ya Shinyanga kuhakikisha kwamba wanaenda na business plan iliyo nzuri katika loan board ile na kuomba hizo fedha ili kutekeleza mradi huu haraka uweze kuleta tija kwa wananchi wa hapa manispaa. Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameiwezesha loan board ile kwa nguvu kubwa kuhakikisha kwamba tunazidi kuwanyanyua manispaa ambazo zipo hazina mapato makubwa sana, lakini zina miradi ambayo ina uwezo wa kuongezea uwezo wa kujenga mapato.